Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati mzozo wa Urusi na Ukraine ukiendelea huku Urusi ikionekana kushambuliwa katika siku za hivi karibuni na kupoteza eneo la Kursk, Ukraine imefungua ofisi ya utawala wa kijeshi katika eneo hilo magharibi mwa Urusi, ambapo uvamizi wake wa kushtukiza katika ardhi ya Urusi unaendelea kulingana na kamanda wake mkuu wa kijeshi. Jenerali Oleksandr Syrskyi alisema ofisi hiyo itadumisha sheria na utulivu na kukidhi mahitaji ya haraka ya watu katika eneo hilo. Katika video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii, Jenerali Syrskyi anaonekana akiwaambia mkutano ulioongozwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba ofisi hiyo imeanzishwa kwenye maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amesema Urusi itatuma wanajeshi zaidi kulinda watu katika eneo hilo. Ukraine pia ilidai kuwa imepata mafanikio zaidi katika uvamizi wake wa siku ya Alhamisi. Wanajeshi wa Ukraine walikuwa kilomita 35 ndani ya eneo la Kursk, ambapo wanadhibiti eneo la kilomita za mraba 1150 pamoja na makazi 82, Jenerali Syrskyi alisema. Sasa katika siku yake ya 10, huu ni uvamizi mkubwa zaidi wa Ukraine ndani ya Urusi tangu ilipoanzisha uvamizi wake mnamo mwaka wa 2022. Lakini Ukraine imesema haina nia ya kuchukua eneo la Urusi. Badala yake, uvamizi huo ni jaribio la kushinikiza Moscow kukubali kurejesha amani ya haki. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine, Heorhii Tykhyi, aliwaambia waandishi wa habari Jumatano. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.